Umra ni wajib au ni sunna? Haya ni masala nishawahi kuulizwa, sikuyajibiaga kwa uzuri, lakini kwenye darsa nimeakalia nikachakachukua nikapata faida. Allah amjaze kheri Ustaz Qudra ambaye ndio sababu ya sisi kuandaa darsa, bila kumsahau na ile Ustadh Alhabib Shaaban, maana yeye ndio mwenye jukwaa hili wa umra ni nini, ni lazima au tu ni sunna? Naweza nikaacha bana, msikazi dini. Naam, wako ulama wanasema kama ni sunna, Abu Hanifa na Malik, na Sheikhul Islam amechagua hiyo kauli, na dalili yao ni hadithi ya Jabir, suila an-nabii sallallahu alayhi wasallam anil umra awajibatun hi, walimuuliza Mtume kuhusu umra ni wajib? Qala la, Mtume akasema hapana, wa an ta'tamiru huwa afdal, lakini mkifanya umra ni bora. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii alipokea Tirmidhi. Wadhaafahu Shafi'i, Imam Shafi'i akasema hadithi dhaifu bora hii, wa Ibn Abd al-Barr wa Ibn Hajar wa Nawawi wal Albani, mpaka Imam Nawawi anasema wamekubaliana hufadh wa hadithi kama hii hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo hamna hoja ya vitu dhaifu. Sahih min qawlai ulama, sahih katika kauli za ulama, umra ni wajib, umra ni wajib, na hii ni kauli ya Imamu Shafii na Imamu Ahmad, na akaichagua Imamu Al-Bukhari. Na hii kauli iko na dalili kusema uzirejeshe, unaweza ukatoka jasho, unaweza ukatoka jasho kabisa. Sikize baadhi, wasikie vizuri wale watu wenye wanataka kufanya umra. Jamani, ana Aisha ta hii hadithi imetangulia. Aisha alimwambia Mtume, qultu ya Rasulullah ala nisai jihad, e Mtume, wanawake ni juu lao. Ametumia ala. Hii ala ina maana kwa sisi ambao tumesoma fani ya usul fiqh, ikitumia ala ina maana yake katika usul fiqh. Ala nisai jihad ni juu, akusema linnisai jihad, wanawake wanaweza kufanya jihadi. Angesema wanawake wanaweza kufanya jihadi, haina ugumu, lakini kusema je, ni juu letu sisi wanawake tufanye jihadi? Mtume akamwambia hapana, hija na umra. La la, akamwambia naam, alaihinna jihad, ndio wanawake wanaweza kufanya jihadi, la qitala fi, lakini hiyo jihadi haina kuwana alhajj wal umra, hija na umra. Wanasema tu usuli, ametumia ala tufidu lwujub, ala ni juu, maanake ni juu lako ufanye kadhata mkiswahili natoka, lakini juu lako, anamwambia mke wako natoka umu, ni juu lako usitoke umu. Maanake mwanamke afahamu ni lazima, na ndio maana Allah akasema walillahi ala nnasi hiju. Watu wafahamu hija ni wajibu, Allah ni juu ya watu kwa sababu ya Allah kufanya hija. Kumbe ni wajibu hija. Kuna hapa katika hadithi Mtume swalla salam akamwambia Aisha, ni juu lenu kufanya hija na umra. Maanake sio jambo la kawaida hilo, ni lazima. Na hadithi ya Jibril, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema Uislamu akasema wa antahuja wa ta'tamir. Imetoka sasa hivi hadithi kuisema kwa urefu wake, kuhiji na kufanya umra ni katika Uislamu. Ukiacha kitu cha Uislamu unakuwa Muislamu. Na mtu mmoja mbedui alikuja kwa Umar akamwambia, akultu ya amira almu'minina inni aslamtu, nimesilimu. Kuja kwa Umar anambia nimesilimu, wa inni wajadtu alhajja wal umrata maktubaini alayya faahlaltu bihima, nikaona hija na umra ni lazima kwangu, nikaweka nia. Faqala Umar, hudita lisunnati nabiyika sallallahu alaihi wasallam, kama uliona hija na umra ni wajibu kwako, umeelekezwa kwenye sunna ya mtume wako sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo umra ni wajibu, na katika hadithi nyingine Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, hii iko wazi sana na ndio nitaka nimalizie kwayo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, alhajju wal umratu faridhatani, hija na umra, hija na umra ni lazima, hija na umra ni lazima. Kwa hiyo haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yako wazi katika pointi hii, sio vizuri kuyaruka ukaacha tu ukapuuzia. Uitazama tu Mtume sallallahu alaihi wasallam gisi alivyokuwa akijihimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam gisi alivyokuwa akijihimiza kweli na umra, iwe tu ni jambo la kawaida tu, hii ni jambo la kawaida, na ndio maana hata maswahaba wakawa wamenukuliwa maneno yao, kanukuliwa maneno kutoka kwao mazito ya kukazia hili jambo la umra na kuonyesha kama sio jambo la kawaida na sio jambo la sunna tu yenye mtu anaweza akajionea akajifanyia au akaacha. Tusikie baadhi yao. Huyu ni tumwanzie katika masahaba Jabir. Jabir anasema laisa muslim illa alayhi umra, kila muislam ajue juu lake kuna umra, lazima afanye umra. Kwa muislamu umekufa bila kufanya umra ni kama umekufa bila kufanya hija, hasa uko na uwezo kwenda haukwenda kufanya. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rawahu Ibn al-Jahm al-Maliki biisnadin hasan. Ibn Umar anasema naye laisa ahadun illa wa alayhi hajja wa umra, kila mtu ni lazima afanye hija na umra, hasa akiwa na njia ya kwenda. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma innaha laqarinatuha. Ibn Abbas anasema umra mnaikatalia nini? Kwa nini mnairahisisha? Na yenyewe Allah aliifatanisha na hija, wa atimu lhaja wal umra, ay qarina faridha alhajj, yani maanake gisi hija ni faradhi na yenyewe inakuwa ni faradhi. Sheikh Ibn Baz anasema الصواب أن العمرة واجبة مرة في العمر كالحج. Sahihi kwenye kauli za ulama, umra ni wajib mara moja kama gisi hija ni wajibu mara moja. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ikhtalafa alulamau fi lumra hal hiya wajiba am sun au sunna, wametofautiana ulama, je, umra ni wajibu au ni sunna? Walladhi yadhhar annaha wajiba, inavyodhihirika ni wajib, na ndivyo jinsi walivyosema Lijna, jopo likuu la mashekhe wa Saudia wakasema الصحيح من قولي العلماء أن العمرة واجبة, sahihi kwenye kauli mbili za ulama kwamba umra ni wajib, liqaulihi taala, kwa sababu Allah anasema wa atimu lhajja wal umrata lillah, timizeni hija na umra. Hiyo ni katika Sura Al-Baqara aya 196. Wal ahadith waradat fi dhalika, wanasema ulama na hadithi ziko nyingi katika hiyo pointi ya kuonesha umra ni wajibu na zimetangulia baadhi yazo. Hii hadithi ya kuhusu kama Mtume amesema waziwazi kama alhajj wal umra faridhatani, nilikuwa nimefanyia bahthi, lakini naona imenipotea kidogo. Nitaichungulia tena baadaye nikimaliza darsa, iko vipi katika usahihi wake na udhaifu wake. Lakini watu wa Kiislamu tumepata faida nyingi nyeti hapa kama umra ni wajibu. Lakini sasa kuna masail fulani ambayo tuyachakachue, na kabla ya kuyachakachua Acha nimsikize Ibn Baz kidogo kuhusu haya masala ya wujub. Tushanukuu kauli yake, lakini acha tuzidi kunukuu tuone kama tutapata kitu kipya. Anasema Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi katika masala haya ya umra, je, ni wajib au si wajib? Kanukuu hadithi mbili, ile hadithi ya Jibril Mtume alipomfasiria Uislamu kwamba na umra inaingia, na akanukuu hadithi nyingine pia kuhusu umra, kisha akasema, alinukuu ile hadithi akasema hivi chini: wahadhani alhadithani fima a'lam asah ma warada fi fadli al-umra, hizi hadithi mbili ndio sahihi zimepokelewa kuhusu fadhila ya umra. Wa huma dalilani dhahirani fi fadli al-umra, ni za kuonesha fadhila ya umra. Wa ana fardun ma fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, umra ni wajib kwa sababu Mtume ameifanya. Wa qawlu, akahamasisha akasema faqad i'tamar wa qal khudhu anni manasikakum, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha watu wachukue kwake nguzo zao za hija za umra, wachukue kwake ibada, chukueni kwangu ibada. Akafanya umra, maana yake atulazimisha tuchukue ibada zilizofanya na umra ikiwa miongoni mwazo. Kwa hiyo umra ni jambo likubwa,